Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Leo bwana nataka tugusie sana kuhusiana na kitu gani ambacho Juma Lokole bwana ametuletea kuhusiana na Ruby pamoja na AUNTEZEKIEL. Nimetoka kukuletea story kwamba bwana moto umeshawaka kati ya Ruby na AUNTEZEKIEL na wamewashiana moto kwenye peji ya Juma Lokole. Na hapa bwana nimetoka kuletea story kwamba Ruby anasema kwamba AUNTEZEKIEL pamoja na Kusa hawaamini kuona mtoto ana furaha, mtoto anaishi vizuri, mtoto anaishi maisha mazuri pasipo mkono wa Firauni. Yaani Firauni ambaye ni Kusa sasa, kwa sababu Ruby samezana na Kusa. Kwa sasa Ruby anasema AUNTEZEKIEL pamoja na mume wake huyo Kusa hawaamini kuona mtoto anakuwa vizuri, anakula na kulala vizuri pasipo matumizi kutoka kwa Firauni ambaye ni Kusa. Akasema pia Ruby kwamba AUNTEZEKIEL tafadhali, undugu haulazimishwi jamani, wewe fanya yako nifanye yangu. Ambapo AUNTEZEKIEL pia akaja akamjibu Ruby kwa kumwambia kwamba na kuelewa sana maskini, akuweka emoji za kulia. Akaendelea kwa kusema kwamba lakini sasa huu mchezo hauhitaji hasira. Anasema calm down my love. Anasema kwamba uchelewi kutuambia unajiua. Aku bye ta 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 mama nono wangu. So unaona bwana. Kwa hiyo hapa AUNTEZEKIEL anamwambia Ruby tulia mama, tulia mama, huu mchezo hautaki hasira. Lakini vile vile Ruby akamkosoa AUNTEZEKIEL kwa kumwambia hata jina la mtoto wake hajui kuliandika. Kwa sababu Ruby ana mtoto anaitwa Alia. Sasa AUNTEZEKIEL anamuita Alia, Alia yule kama Wasafi. Wakati Ruby anasema mtoto wake anaitwa Alia, anaitwa Alia. Sasa kuna hii hapa hivi ambayo pia Juma Lokole amekuja kutuletea, ambapo hapa sasa ni interview ambayo alifanya huyu AUNTEZEKIEL kipindi yuko pale anafanya pale Wasafi, na AUNTEZEKIEL akasema kwamba hana ugomvi wala hajawahi kuwa na tofauti yoyote na Ruby. Unaona bwana, ambapo Ruby akaja akasema udugu kazi, uzazi heka heka. Anasema kwa mabox yale hatutaki shobo na za mwamwa sie, life is light. Unaona bwana, life is lit. Kwa hiyo huyu AUNTEZEKIEL anasema hana shida, lakini Ruby anasema hatutaki shobo na mashepi yako ya maboksi. Juma Lokole hapo na kusema kwamba jamani, Ruby kamjibu AUNTEZEKIEL. Anasema kwamba unamwambia anavaa maboksi. Ruby unamwambia mwenzako anavaa maboksi, akweka emoji za kucheka. Anasema sijapenda kabisa. Anasema kwamba katokea wapi huyu Ruby jamani? Katokea wapi kwenye interview ya mwenzake? Ambapo sasa AUNTEZEKIEL hapa akaja akasema haya sio maboksi bali haya ni mazingombwe. Akakomenti kwa Juma Lokole kwamba haya sio maboksi bali haya ni mazingombwe baby, muulize bwanako atakujibu, ambaye ni Kusa. Juma Lokole akaja akasema mambo hayo, anasema kwamba mie mpaka nasikia homa. Huyo mwingine akaja akasema vijitu vyembamba kwa makasiriko agadi vya moto mno, sijui kwa kuwa wamenyimwa mwili pamoja na makalio. Kwa sababu kwamba hawa naona mambo yao kama yanaenda kuwa makubwa sana. BASATA COSOTA tunaomba msaada wenu na bodi ya filamu pia iingilie kati. Akaja akasema shida huyu dada is not over Kusa. Anasema kwamba AUNTEZEKIEL hajaipata amani kamwe. Anasema kwamba mpaka siku akubaliane na ukweli ndo amani patikane. She needs to move. Anasema kwamba da, anasema wanawake wengine bwana wanachefua sana yani. Kwa sababu kwamba sasa Ruby anagombana na AUNTEZEKIEL kwa nini? Maana waliachana na Kusa na AUNTEZEKIEL hakuhusika huko. Baadaye ndiyo akaonekana yupo na Kusa, lakini pale awali alikuwa yuko peke yake. Kwa sababu kwamba Ruby ana makasiriko ndio maana anenepi. Kwa sababu kwamba majibu ya Ruby jamani, jishikilieni. Mwingine akaja akasema kwamba na wao wamezidi, kitu kidogo tu anamtaja. Kitu kidogo tu wanamtaja. Anasema ndio maana mwenzao anachamba. Kiukweli sijawahi sikia Ruby akimwongelea AUNTEZEKIEL. Mwingine akaja akasema wanamsema tu mwenzao.
Kwa sababu kwamba yeye ndo utasikia mara shangazi sijui kafanyaje, mara mama yetu wa kambo, hey, hamuvuoni. Mwingine akasema kwamba anateseka na penzi la mtoto wa Kitanga. Anasema huna jipya Betina, tuliza. Anasema tuliza mshono wewe, acha kakaangu atunzwe, inakushinda sasa jiti linakuchoma na wewe, kwamba yalikushinda sasa jiti linakuchoma na wewe, vaa hayo maboksi tuone yatakaje. Halo, anasema kwamba bado unateseka sana wewe, kwa sababu kwamba ukiona ex wa mumeo ana makasiriko basi alimu walivyoachana sijui alikuwa na nini hapa. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba watu wembamba nao du, anasema kwamba nyie hawa wote wazae tena ndo vitanoga. Mwingine akaja akasema ukiona ex wa mumeo ana makasiriko basi waliachana, alimwacha kwa kumjaribu kwamba atamrudia, lakini kumbe akaenda mazima. Lazima asila alipoenda akakuta vizuri, kwamba lazima asila kwa sababu alipoenda akakuta vizuri, amazing, hajarudi mpaka leo. Anasema jaribu uwe na majibu ya shombo, sio kosa lake, kwamba lazima awe na majibu ya shombo, sio kosa lake. Okay, kwa sababu kwamba ati Aunty Ezekiel ni mgomvi sana, si aache kumtaja mwenzie, sio lazima. Hata ukiulizwa kuhusu Ruby akatishe tu kwa kusema no comment, anazidi kumtia uchungu mwenzie, na usiombe kuchukuliwa tamu yako bwana. Anasema kwamba machungu huwa hayaishi. Kwa sababu kwamba huyu mnyoo nao haya bwana, kwa sababu kwamba nyota hana bahati hana, anasema shida tupu, anenepe kwanza kwa kisirani chake cha maisha. Mwingine na kwamba anenepe kwanza na kisirani chake cha maisha, kwa sababu kwamba haya mambo ni mazito sana. Ruby, tulia tu shoga yangu, mama Nono ni kabali yao sahihi. Anasema baba Nono ananenepa walai. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ugomvi mtamu uendelee tu. Watu wanapenda kweli kweli ugomvi.